Bwana, upepo wavuma, wimbi lina ghadhabu, wimbi hilo linanguruma, ni nani wa kupona? Yesu amelala kimya, wala haogopi. Mwiteni Yesu atuokoe, tusije angamia. Pepo na mawimbi vyamsikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kumiza chombo kilicho na Yesu Bwana? Vitu vyote vyamsikia, tulia, tulia, vitu vyote vyamsikia, tulia. Bwana, nimezima moyo, hofu yanizidi tu, ninasumbuka roho yangu, uniokoe Bwana. Dhambi na uovu vitanizamisha. Bwana wangu upesi ni wewe utakayenitosha. Pepo na mawimbi vyamsikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kumiza chombo kilicho na Yesu Bwana? Vitu vyote vyamsikia, tulia, tulia, vitu vyote vyamsikia, tulia. Sasa hofu imekwisha, ni shwari baharini. Jua letu tena linang'ara, utulivu rohoni. Kaa nami ewe Bwana, isiwe mimi tu, nami nitafika bandarini, ng'ambo niko salama. Pepo na mawimbi vyamsikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kumiza chombo kilicho na Yesu Bwana? Vitu vyote vyamsikia,
Leo tuko na watoto wetu hapa, yeye atamtangulia mhubiri wakubwa. Nafika, naomba uweze kusimama upungie mkono kanisa na watakuja huku mbele. Karibu.
Bwana ni mwema kanisa na wakati wote. Amina. Leo ni sabato ya pekee sana, sabato ya pekee sana katika kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni, kwa maana leo ni siku maalum kwa ajili ya maombi. Amina. Na maombi haya yataongozwa na idara ya huduma za wanawake kanisani. Kwa hivyo leo akina mama, Bwana amewapa jukumu la pekee sana kuongoza maombi kwa ulimwengu mzima kwa ajili ya kuponya mioyo ya watu. Amina. Amina. Nianze kwa kuwashukuru kwanza kwa kumtukuza Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuwa hai siku ya leo. Ametuchagua sisi kuwa hai siku ya leo. Hili ni jambo la pekee sana, maana kuna wenzetu najua huenda wamelala jana, wengine asubuhi, wengine hata sasa, na wengine huenda tukaendelea kulala, kila mtu kwa zamu yake. Lakini wakati huu ambapo sisi tuko hai, basi tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Nianze kwa kuwashukuru wahubiri wenzangu waliotangulia. Dada Nafika kwa somo la watoto, Bwana akubariki sana. Lakini pia waimbaji, nimebarikiwa na uimbaji wenye viwango wa mabinti wadogo hawa wanaitwa Christ in Me. Kwanza jina lao tu wenyewe Christ in Me. Bwana awabariki sana sana. Katika nyimbo walizoimba kuna wimbo mmoja umenigusa sana. Wimbo wa pili unaitwa Home au Nyumbani, kwamba nyumbani hakuna giza kule, maana mwanakondoo mwenyewe ndiye nuru. Amina. Na kwamba safari yangu hapa duniani itakapokamilika, basi nitakwenda nyumbani. Huu wimbo si nihubiri kabisa, tungefunga tukaomba tukaenda nyumbani. Lakini pia waimbaji wa kwaya ya Ushindi, Bwana wabariki. Huu wimbo wao unasema vitu vyote vinatulia na vinamsikia muumbaji. Hili si jambo pia la pekee. Bwana awabariki wote. Ama sambamba na kuwa leo ni siku ya maombi, ninalo neno la pekee kwenu na kwangu pia ambalo natamani tujifunze kwa pamoja. Leo tunalo somo linasema amsha maisha yako ya maombi. Hebu wote tuseme amsha maisha yako ya maombi. Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa nafasi ya pekee. Shuka sasa unene na watoto wako, maana wako tayari kukusikiliza. Kwa jina la Yesu, amina. Amina. Palikuwa na marafiki wawili ambao hupenda kutembeleana na kuelezana changamoto mbalimbali zinazowapata katika maisha yao. Walitembeleana mara nyingi sana tu katika maisha, lakini safari hii kidogo ilikuwa ya tofauti. Rafiki mmoja alimtembelea rafiki yake na kwenda kumweleza changamoto yake. Baada ya kuwa yule rafiki amesikiliza kwa muda mrefu, aliishia kuguna tu. Hii ya leo ni kiboko. Sasa tutafanyaje? Yule yule ambaye alimueleza mwenzie shida yake akasema, basi labda tuombe. Yule mwingine anamuuliza, tuombe tena? Akasema lakini siku zote huwaga tuombe. Akasema ila mimi nadhani leo tuombe. Kwa hivyo wakaomba. Na baada ya kuomba, yule aliyekuwa na changamoto akajisikia kuwa mwepesi sana. Akasema nasikia nafuu sana kwa namna ambavyo tumeomba. Kwa hiyo inawezekana maombi yakawa ndio yamesaidia. Na mimi niwaulize wenzangu, inawezekana maombi yakawa yamesaidia? Aha, leo tutajifunza na tutaona kwa namna gani ambavyo maombi tumeyapatia uzito. Hivi na sisi tunapokuwa na changamoto mbalimbali, maombi tumeyapa nafasi ya kwanza au huwa tunasubiri nyakati maalum tunapopata na shida nzito isiyobebeka, hapo ndo tunamkumbuka Mungu? Wakati tunapokuwa katika furaha, je, tumewahi kufikiri kwamba hata katika furaha bado tunaweza kumkumbuka Mungu? Leo tutajifunza kutoka kwa Mama White, anatuambia katika kitabu chake cha Hatua za Ukuaji katika Kristo sura ya 11, anasema maombi ni ufunguo wa moyo kwa Mungu. Yaani unapoomba unaruhusu moyo wako kufunguka kwa Mungu, alafu yeye ndo akueleze sasa ufanye nini.
Amina. Amina. Kadri unavyozidi kuomba, kadri unavyozidi kuomba, unajisogeza wewe mwenyewe kwa Mungu. Yaani maombi hayatufanyi sisi tumfikie Mungu, ila yanamsogeza Mungu kuwa ndani yetu, atuelekeze namna tupaswavyo kuishi katika ulimwengu huu pamoja na kutenda kwa watu wengine. Ziko nyanja nne muhimu ambazo leo ningependa tujifunze kwazo, na bila shaka tutatoka tukiwa na badiliko la moyo. Ya kwanza inasema maombi yanaamsha badiliko. Hebu wote tuseme maombi yanaamsha badiliko. Maombi yanaamsha badiliko la moyo. Waweza kuwa unatamani kufanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ila Roho Mtakatifu akikugusa ukakumbuka kuomba, huenda ukagairi kwa jambo ulikuwa unataka kulifanya. Maombi yanaamsha badiliko katika mioyo yetu, katika maisha yetu, katika akili na fahamu zetu na mwenendo kwa ujumla. Katika lile hubiri ambalo Yesu alifanya pale mlimani, aliongea kuhusu vitu viwili. Cha kwanza alihubiri kuhusu chumvi. Hebu wote tusome katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 13, Mathayo 5:13, 14 na 16. Mathayo 3:13, Mathayo 5:13, 14 na 16. Msomaji wangu tafadhali.
Inasema Mathayo 5:13, 14, 13, 14 na 15. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani.
Amina. Amina. Bila shaka wote tunafahamu umuhimu wa chumvi katika chakula. Kama bado daktari hajakukataza matumizi ya chumvi na unatumia chumvi, nafahamu umuhimu wa chumvi kwenye chakula. Chakula hakiwezi kulika kama wewe unatumia chumvi, chakula hakiwezi kulika kikiwa hakina chumvi. Kwa hivyo chumvi kazi yake ni kukoleza, si ndio eh? Kuongeza ladha. Na Yesu anatuambia sisi ni chumvi ya ulimwengu. Anataka tuwe ladha kwa ulimwengu. Watu watakapotuona basi waone tofauti kati yetu na ulimwengu, wajue sisi ni watu wa pekee. Lakini pamoja na hilo, aliongea pia, alihubiri kuhusiana na nuru. Mathayo 5:14 na 16, nitasoma kwa jina la Bwana. Nasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nuru ikiwako mahali, watu wote watajua. Kukiwa na giza, wote huo tunaona kuna giza, umeme umekatika. Lakini ikiwasha taa tu, watu watajua. Na watoto wakiwa nje huo wanasikia wanasema huo. Kwa watu wote watajua kwamba sasa kuna nuru. Na hivyo Yesu anapotuambia sisi ni nuru ya ulimwengu, anataka ule ujumbe aliotupatia katika kitabu cha Mathayo 28 tuutumie, twende tukawaambie wenzetu, ili kila mmoja aone iko tofauti kati yetu sisi na ulimwengu. Maana sisi tunao ujumbe. Sisi sio watu wa kutulia. Lazima watu wajue kuna jambo kwa mtu fulani, waone badiliko katika maisha yetu. Wakikuona wajue, nikimwona fulani huenda moyo wangu ukapona, maana ataniombea. Nikimwona fulani huenda moyo wangu ukapona, maana atanipa neno la faraja. Kwa hivyo sisi ni nuru ya ulimwengu na sisi ni chumvi ya ulimwengu. Mungu anataka tuoneshe badiliko tofauti kati yetu na ulimwengu. Hivyo maombi huamsha mabadiliko. Yesu anatuita ili tuwe nuru ya ulimwengu. Yesu anatuita tuwe chumvi ya ulimwengu. Amina. Amina. Na jambo la pili inasema maombi huamsha tumaini.
Ni kuwa na tarajio ambalo unajua litatokea. Bila shaka sisi tunalo tumaini lenye baraka kwamba ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Wote tunamngoja kwa shauku kubwa, tukiamini atakuja. Sasa wasio na tumaini maana yake wamekata tamaa, wamesema hayupo wala hakuna maisha baada ya kufa, hakuna tena maisha mengine. Sisi tunaamini yako maisha baada ya kifo, maana Kristo Yesu alishakufa msalabani akatupatia nafasi ya kuishi milele baada ya kufa. Tumaini linaleta ni tarajio ambalo ni hakika ya kile ambacho unajua kitatokea. Tunatumaini juu ya ujio wa Kristo. Tunatakiwa kuwa na tumaini tunapokuwa na magonjwa kwamba tutapona tunapomuomba Mungu. Tuwe na tumaini tunapoona wapendwa wetu wakipitia changamoto mbalimbali kwamba iko siku na wakati utafika Yesu atawafanyia jambo. Omba kwa ajili ya kushinda changamoto mbalimbali ambazo unapitia katika maisha yako. Omba ili Bwana akuimarishe, umtumaini Mungu. Umewahi kukutana na mtu aliyekata tamaa katika maisha na hana mtu yeyote wa kumpa neno la tumaini kwamba yako maisha mengine baada ya haya ng'ambo ya mto? Rafiki, sisi ambao tumepata nafasi ya kuwa na nuru hii, tuitumie vizuri, ikiwa ni pamoja na kuleta badiliko kwa maisha ya watu wengine. Wajue kwamba Yesu yupo, anaishi, alikuwako, yuko na atakuja tena Mwokozi. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi 15 mstari wa 13. Warumi 15:13, msomaji. Warumi 15:13.
Warumi 15 fungu la 13 linasema, basi Mungu wa tumaini awajaze ninyi furaha yote na amani katika kumwamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu na za Roho Mtakatifu.
Amina. Tuwatambulishe watu, tuwatambulishe wasiomjua Kristo kwa huyu Kristo ambaye ndani yake sisi tunapata tumaini. Tuwaambie watu wengine, tuambie kwamba yuko Mungu anayejali, tuwatie moyo wanaopitia changamoto mbalimbali. Jambo la tatu linasema maombi huamsha umoja. Hebu wote tuseme maombi huamsha umoja. Katika kitabu cha Yohana 17:20-23, nitaomba nisome kwa jina la Bwana. Neno hili linasema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, na hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. 22. Nami utukufu ule ulionipa ninawapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Amina. Kanisa lenye maombi ni kanisa lenye umoja. Amina. Kanisa lenye maombi linafanya kazi kwa pamoja. Amina. Tujitahidi kuhifadhi huu umoja ambao tumejifunza kwa Kristo, namna ambavyo yeye na Baba ni wamoja. Ametupatia nafasi na sisi kuungana na umoja huo ili tufanye kazi ile aliyotutuma yeye. Kwa kuwa kazi ni yake, maelekezo yanatoka kwake mwenye kazi. Maombi yanaleta umoja. Kanisa lenye maombi mengi tunakuwa pamoja. Ni rahisi kuamka kwa pamoja kwenda kutembeza vitabu. Ni rahisi kuamka kwa pamoja kwenda kutoa huduma za jamii hospitalini. Ni rahisi kuamka kwa pamoja kwenda kuhubiri injili watu wa Mungu. Kanisa lenye mgawanyiko, hakuna roho wa Mungu, hakuna maombi wala hakuna kazi ya Mungu inayoendelea. Kwa hivyo tumshikilie huyu roho ambaye yuko mbungani nasi katika hiki kipindi. Tumuombe Mungu aendelee kutuimarisha. Na Mungu anataka umoja kama yeye, kama mbinguni walivyo na umoja, wameshiriki kazi ya uumbaji, hata kazi ya kumwokoa mwanadamu. Sasa na sisi ambao tumepewa hili jukumu la kuendelea kuwaleta watu kwa Kristo, hamuoni kama tuna Jambo la nne linasema maombi huamsha msamaha. Wote tuseme maombi huamsha msamaha. Sasa hili ndo hatari zaidi. Hivi naamini kila mmoja amewahi kukwazwa, kukwazika katika nafsi yake. Hivi umewahi kuwaza ni namna gani unaweza kumsamehe mtu au ndugu yako wa karibu aliyewahi kukufanyia kitendo cha ukatili? Umewahi kufikiri? Au unawaza ni jinsi gani unaweza kumsamehe jambazi aliyewaua wazazi wako? Au umewahi kufikiri ni kwa namna gani unaweza kumsamehe rafiki yako unayempenda ambaye huenda tu kwa kuamua ameamua kukutangaza maneno ya uongo kwa watu? Sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Kuna watu huwa wanajiapiza kabisa, siwezi kumsamehe huyu, siwezi kumsamehe. Kutamka neno nimekusamehe ni jambo linalowezekana kabisa, kwa sababu ni matamshi tu yanatoka kwenye kinywa. Lakini je, moyo wako umepondeka kiasi gani, kiasi cha kuweza kuachilia lile jambo na kumsamehe huyu mtu na ukaendelea kuwa na amani? Sio jambo rahisi, isipokuwa kwa kuomba peke yake. Maana tunapomwomba Mungu anatupatia uponyaji wa moyo kwanza. Moyo wako unapona. Ukishapona unaachilia lile jambo lilokuwa linakusumbua, alafu utaweza kumsamehe huyo mtu. Ukaishi na adui kwa furaha kabisa, ukijua aliye kukutendea, lakini unamhurumia. Naye si ni mtoto wa Ibrahimu kama wewe, naye anamhitaji huyo Yesu kama wewe. Kwa hiyo tunapowasamehe wengine, sio tu tunawasaidia wao, ila tunajisaidia sisi kuishi maisha ambayo Kristo ameagiza. Nadhani wengi tutakuwa tumeona kisa cha mama mmoja, sio kisa, ni habari kabisa, huko YouTube iko. Alimsamehe muuaji wa mtoto wake. Wote tunamuona mama huyu alikuwa kama ni Muislamu kabisa, maana amevalia mavazi. Wakiwa pale mahakamani, yule mama akimuona mtuhumiwa aliyemuua kijana wake yuko upande huu, ila alimuomba hakimu ampatie nafasi, anataka kuongea na huyo kijana. Akaongea naye na akamwambia, nimekusamehe, nimekusamehe. Kwa hivyo na sisi bado tunayo nafasi ya kumwomba Mungu atuponye kwanza mioyo yetu, alafu tutaweza kuwasamehe watu wengine. Wako watu katika Biblia ambao watatusaidia kuona namna gani ambavyo tunaweza kuwasamehe watu wengine. Katika kitabu cha Mwanzo 50 na mstari wa 20, nitaomba nisome. Tunamuona Yusufu. Yusufu aliwaambia ndugu zake maneno haya: nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Yaani Bwana akuponye moyo wako asubuhi ya leo, ukamfariji mtu aliyekukwaza na ukaseme naye vema. Amina, amina. Lakini pia tunaona Stefano, mtu wa Mungu, naye aliwasamehe watu waliomkosea. Katika kitabu cha Matendo 7 mstari wa 60, msomaji, Matendo 7 mstari wa 60, hapa tutamwona Stefano namna ambavyo aliachilia kabisa akawasamehe watu ambao walimpiga kwa mawe mpaka kufa kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu. Msomaji, tusome Matendo 7 mstari wa 60.
Inasema fungu la 60, akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Amina. Kuwasamehe wengine, hiki ndio kipimo hasa cha kuwa Mkristo. Kujifunza kuwasamehe wengine. Inawezekana labda tukikumbuka namna ambavyo sisi tulikuwa tunastahili kifo na kupotea milele, lakini Yesu alishuka kwa ajili yetu. Amina. Wa dhambi ambao hatukustahili, lakini Bwana alishuka akaamua kubeba mzigo kwa ajili yetu, akatuokoa Kalvari. Asubuhi ya leo Nitoe rai kwa kila mmoja, tafuta namna katika moyo wako kumsamehe mtu, lakini kwanza kujisamehe wewe mwenyewe. Maana usipomsamehe mtu, Biblia inasema, Mungu anasema, maana msipowasamehe nyinyi watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni naye hata tusamehe sisi. Sasa kumbe ili na wewe usamehewe, lazima pia usamehe mwingine. Maombi yanaamsha msamaha, kwa kuwa tunapokea nguvu kutoka kwa Mungu itakayotusukuma kuachilia na kuwasamehe wenzetu. Omba kwa ajili ya nguvu ya kusamehe. Omba kwa ajili ya yule aliyekuumiza. Muombe Mungu amsaidie. Muombe Mungu ampatie badiliko katika maisha yake. Huenda kwa kumsamehe mtu aliyekukosea, naye akabadili nia na kuamua kumfuata Kristo. Katika nukuu moja ya Mama White, napenda tusome pamoja. Kitabu kinaitwa Hatua za Ukuaji katika Kristo, sura ya 44 na ile aya ya 3, anasema sharti tuombe pamoja na watu wa nyumbani, na zaidi ya yote tusiwe wavivu katika kuomba faraghani peke yetu, maana kufanya hivyo ndiyo asili ya uzima wa roho. Kusali hadharani mwa watu peke yake hakutoshi. Yatupasa kumfunulia Mungu mioyo yetu katika faragha, ambapo maombi yetu yatasikiwa na Mungu bila shaka yote. Maana hapo tuna nafasi ya kumuonesha mambo yetu yote katika sala ya upweke. Roho zetu hupata nguvu ya kustahamili katika kushindana na shetani. Mungu ndiye nguvu zetu. Mwisho wa kunukuu. Bwana tusaidie. Bwana tuongoze, tukaishi sawasawa na neno lake. Lakini zaidi sana tutafute kuwa na badiliko katika maisha. Somo letu linasema amsha maisha yako ya maombi. Kumbe maisha ya maombi ni namna mojawapo ya kuishi ukimtukuza Mungu. Kumbe maombi ni maisha, yaani ni namna ya kuishi ili ufanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Unajua maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, anapopeleka haja za mioyo yake na kupokea kile ambacho Mungu anataka kumweleza. Mtu unayewasiliana naye mara nyingi, huyo mtu lazima atakuwa karibu yako. Akina mama wenzangu, bila shaka nyinyi ni mashahidi. Hakuna mtu anawasiliana na binti wa kazi kama mama mwenye mtoto mchanga. Akina mama kweli, wale tumemaliza maternity, sasa unarudi ofisini. Ile siku ya kwanza inakuwa siku ngumu kweli kweli. Yaani ndio umefika tu kwenye gari unajiandaa kuondoka. Huku njiani unaenda maelezo yanaanza. Usisahau nilivyokuambia kumwamsha baada ya masaa mawili atakapoamka anywe maziwa. Unakumbuka kipimo cha maziwa? Vijiko vitatu, vijiko vinne. Yaani maelezo ambayo amekuwa akiyafanya siku zote ulipokuwepo. Ila unataka kujihakikishia kama atafanya vile ambavyo itakuwa ulivyotaka. Na ukifika ofisini, kazi hazifanyikagi ile siku ya kwanza. Yaani hazifanyiki. Unaenda unatoka. Watu wanasema, umerudi, umerudi, asante. Yaani nakwambia dakika mbili umeshika simu. Ameamka. Nilisema akiamka usisahau. Dakika mbili, kumbuka kumbadilisha. Angalia asije akapata vipe na kuomba. Akina mama wenzangu, kwa namna hiyo ambayo tunaweza kufanya mawasiliano ya karibu karibu na haraka haraka namna hiyo, Mungu anataka hivyo hivyo. Yaani ametuambia jamani, leteni haja zenu. Sasa lakini Mungu atupe nini sisi? Akashatuambia tupeleke haja zetu, si tupeleke sasa. Tuache kuambizana sisi wanadamu. Kama unaona kabisa unayo haja ndani ya moyo wako, mwambie Mungu. Na ikiwa utamwambia mwanadamu mwenzako, basi usikasirike ukisikia hiyo haja yako ameitoa kwa mtu mwingine. Maana kama wewe mwenyewe mwenye haja yako umeshindwa kuhimili, ukaamua kumweleza, sasa yeye mwanadamu mwenzako kwa nini akae nalo moyoni? Si anamsimulia na mwingine naye apate kupumua. Ehe, tumweleze Mungu. Mungu hamwelezi mtu mwingine, yani yeye anakubariki. Ile haja yako kama ni ugonjwa anakuponya. Kama unataka nguvu atakupatia. Amina. Tuongee na Mungu. Mungu ni baba yetu, ametualika. Mbingu ziko wazi wakati wote. Ni wewe tu kuamua unataka kuongea na baba yako saa ngapi. Unataka kuongea naye asubuhi, kila baada ya dakika 5, kila baada ya dakika 10, mbingu ziko wazi. Bwana atusaidie. Mchana wa leo tutakuwa na maombi. Tutakuwa na maombi. Kiongozi wetu wa nyimbo atatuongoza wimbo namba 46 beti la kwanza. Leo tutaomba ili Bwana alete badiliko katika maisha yetu. Watu wanapotuona wamuone Kristo.
Haitoshi, tutaonana na wapendwa wetu waliotangulia. Tumaini. Bwana tusaidie tuwe na umoja, kanisa letu liwe na umoja, familia tuwe na umoja, tuwe na umoja kwa jamii iliyotuzunguka. Lakini pia Bwana aamshe mioyo ya msamaha katika mioyo yetu. Tujifunze kusamehe, tupone kwanza sisi, kisha tuwaponye na watu wengine. Wimbo namba 46. Wakati walioandaliwa kwa ajili ya maombi wanaposogea hapa, nitoe wito. Ni wangapi asubuhi ya leo wanasema, Bwana ponya moyo wangu kwanza. Bwana nakusihi ulete mabadiliko, amsha maisha yangu ya maombi yaanze upya, nienende sawasawa na mapenzi yako. Nimetanga mbali muda mrefu na nimegundua ni ubatili mtupu kuishi kwa mwenendo wa dunia hii. Natamani kuanza upya maisha yangu na wewe Kristo. Tafadhali wasimame tunapokwenda kuimba wimbo huu, na baada ya wimbo huu wale walioandaliwa kwa ajili ya maombi watatupatia maombi, na tutakuwa tumefikia mwisho wa ibada yetu mchana wa leo. Bwana awabariki sana.
Tusimame. Wimbo namba 46, na hii sina kwenye vitabu vikubwa, Miguuni pake Yesu.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani zake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema.
Kwa heshima na vichwa mbele za
Tupige magoti tupate kuomba.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu mwema uliye juu mbinguni, wana na binti zako tunakushukuru kwa masaa haya Baba. Tumeweza kusikia neno lako kuhusu maombi, ukitukumbusha kwamba maisha yetu yote yanategemea maombi. Asante kwa kumbukizi hili jema ambao umepata kutupatia kupitia mtumishi wako, tunasema asante. Masaa tunakuja miguuni pako Baba, sisi tulio wa dhambi na waovu. Tumekuacha Baba, tumejisahau katika maombi. Lakini sio hayo tu, ni mengi maovu tumetenda mbele za macho yako. Tumepungukiwa utukufu wako. Mungu, tunarudi miguuni pako masaa haya, tunaomba utusamee. Anza upya nasi tena Mwokozi. Ukatuoshe kwa damu yako Yesu Kristo ya thamani. Ukatutakase na tukapate Kibali mbele ya macho yako Baba. Tusaidie Mungu Baba, tukapate kuishi maisha matakatifu. Kwa msamaha wako tukaweze kusimama na kukutafuta kupitia maombi na kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Tumenyenyekea na kuomba rehema, tunaamini umetusikia na umetusamehe, kwa maana umesema utatusamehe na hutazikumbuka dhambi zetu. Asante, maana tunaamini umesikia msamaha wetu na umetusamehe. Tumeomba yote na kuamini kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina.
Baba na Mungu unayeishi mahali pa juu mbinguni, pamoja na maombi ya binti yako Hamisa, Mungu wetu, nami nakusihi ukaweze kusikiliza maombi yetu, mfalme wa amani, na halafu yaweze kupata kibali machoni pako. Mungu wetu mwema, tumenyenyekea siku hii ya leo. Umesema ya kwamba tuanze maisha yetu kwa maombi. Baba wa mbinguni, nikiwa nina kila sababu ya kuamini ya kwamba umetusamehe, maana binti yako amewasilisha ombi letu hilo, basi nami nakuja tena kwa unyenyekevu, Mungu wa mbinguni, ikiwa ni siku maalumu kwa ajili ya kuomba, siku maalumu Mungu wetu uliotupa nafasi kama akina mama tuombe kwa ajili ya kanisa zima ulimwenguni. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa programu nzima ambazo umeziandaa, lakini Mungu wetu una mipango mizuri ya maisha yetu. Tunajua ya kwamba hata na somo hili la leo halikuja kwa bahati mbaya. Baba, litatufaa nini ikiwa hatuko tayari kubadilika? Mungu wetu mwema, ninakusihi kwa dhati kabisa, kila mmoja aliyepiga magoti hapa, tazama, tumekuja na waume zetu, tumekuja na binti zetu, tumekuja na watoto wetu, tumekuja na wake zetu. Bwana, itatufaa nini ikiwa kila siku, kila mara unaandaa mipango mizuri halafu hatuwezi kubadilika? Mungu wetu, tunanyenyekea miguuni pako, tunakusihi sasa kwa ajili ya maombi ya wakina mama ulimwengu mzima, yakatubadilishe, mfalme wa amani, yakatubadilishe katika maisha yetu ya kiroho. Tunataka tupige hatua mbele kusogea kwako Bwana. Ninakusihi, zungumza na kila mmoja aliyeko humu ndani, zungumza na kila mmoja aliyeko huko nje, zungumza Bwana kwa sauti yako ya upole, halafu mbadilishe kila aliyenyenyekea mchana huu wa leo na akiwa na hitaji la dhati la kubadilika. Bwana, mbadilishe. Unapohangaika kumbadilisha katika maisha yake ya kiroho, maana hilo ndio kusudi letu kuu, fanya hivyo kimwili na kiakili pia, katika jina la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Haleluya! Mungu mkuu, Mungu muumbaji, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu uliyetuumba, ninaungana na wenzangu waliotangulia kuomba mchana huu kuja kwako kwa ajili ya maombi. Mungu wa mbinguni, mchana huu kwa namna ya pekee tunakuja kwako kwa maombi ya pekee. Mtumishi wako ametufundisha somo juu ya tumaini. Mungu wa mbinguni, katika kitabu cha Zaburi unasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika kamwe, nao wataishi milele. Basi sisi wana wako kuja kwako hapa tunakuja kwa kuwa tunatumaini. Mungu wa mbinguni, hakuna hata mmoja aliyekuja hapa akiwa hana tumaini. Basi Mungu wa mbinguni, mchana huu kwa namna ya pekee tunakuomba, endelea kutupigania, endelea kuimarisha matumaini yetu kwako. Tunatumaini ya kwamba Yesu utakuja mara ya pili. Kuja kwako ambako tunatumaini kwamba utarudi, kutufanye sisi wana na binti zako tujiandae katika kuurithi ufalme wa mbinguni. Itatusaidia nini kutumaini hivyo na tusijiandae, Mungu wa mbinguni? Basi Mungu wa mbinguni, tunaomba tupatie Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia katika tumaini hili ambalo tunalo la kurudi kwako mara ya pili, tukatengeneze maisha yetu nawe, tukafanye kazi yako, tukaishi sawasawa na mapenzi yako, ili tumaini tulilo nalo la kurudi kwako mara ya pili likawe heri kwetu, maana utarudi, hakika utarudi Mungu wetu. Basi Mungu wa mbinguni, tusaidie tujiandae maisha yetu ya kiroho, tukikusubiri kurudi kwako mara ya pili tukiwa na tumaini kuu. Kaa nasi Bwana sasa na hata milele, tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amina.
Pamoja na hayo, Yesu Kristo, tumekuja mbele zako muda na wasaa kama huu tukikushukuru. Asante kwa ajili ya waombaji wengine wote, endelea kuwa na maombi haya kwa namna ya pekee. Tumejifunza juu ya maombi na hasa yanavyotupelekea kuwa na umoja. Katika mchana huu wa Sabato, najikabidhi mikononi mwako, tupatie umoja kati ya sisi na sisi, umoja kati ya ndugu zetu, umoja kati ya sisi na wafanyakazi wenzetu, kati ya sisi na wanafunzi wenzetu. Mwisho wa siku tunapounganika katika umoja, tunapounganika wote, na utatubariki hata utakaporudi mara ya pili.
Asante kwa ajili ya siku hii ya maombi, tunaamini utaenda kuwa na sisi, utatubariki, lakini pia utampatia kila mmoja kulingana na hitaji lake. Maombi haya yote tunayaunganisha pamoja, tunayaleta mbele zako tukiamini utatenda, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Wakati wote, mahali popote, kwenye huzuni na shida, nimejifunza kumtumaini Yesu. Niwapo giza maishani mwangu, nijisikia upweke pekee pasipo msaada, nimejifunza kumtumaini Yesu. Popote na Yesu nina furaha, wema fadhili zake zanifuata, pendo lake ni zaidi ya fahari za dunia. Popote na Yesu nina furaha, wema